Lakini ni wilaya pekee ambayo haijaungwa na mkoa kwa lami. Si mimi niliyeanza kusema. Mwaka 95 Rais Kikwete, Rais Mkapa akiwa anaomba kura aliahidi atatuunga. Haikufanyika. Mwaka 2005 Rais Kikwete wakati anaomba kura aliahidi, haikufanyika. Mwaka 2015 Rais Magufuli anaomba kura aliahidi, haikufanyika. Mwaka 2022, kwa sababu tuna uhaba wa ziara za viongozi wa kitaifa, Mheshimiwa Spika, kwa sababu wakifika mkoa wa Mwanza wanakwamishwa kwenda Kwimba kwa sababu hakuna barabara zinazoeleweka. Makamu wa Rais alipita akaelekeza wizara, mwende mkaone, mtengeneze barabara ile, hamjaenda. Sasa nafikiri nimeshagundua kwamba nafikiri sisi mkoa wa Mwanza tuliwekwa kimakosa, kwa sababu haiwezekani sisi ndio hatujaunganishwa. Na ukiangalia historia ya mkoa wa Nyanza, wilaya ya Kwimba ni wilaya kongwe. Katika wilaya za kwanza Maswa, Kwimba, Musoma, Geita, wilaya ya Bukoba, wilaya ya Shinyanga na Mwanza yenyewe zina lami kasoro sisi. Tumezaa wilaya ya Misungwi, Busega, Magu zina lami kasoro sisi. Sasa leo nimetumwa tuje tugawane mbao humu, maana haiwezekani sasa tukaendelea kuwa tunafatafata tu hapa, tunawaunga mkono, mnatudanganya. Mheshimiwa Waziri, uongo wa wizara yako wameshiriki mawaziri wengi sana humu, sio wewe tu. Yaani tumeanza na mzee Chamulio pale akashiriki uongo, akaja Profesa Mbarawa akashiriki uongo, akaja kakaangu Bashungwa akashiriki uongo, na wewe uko kwenye huo huo uongo, kwa sababu kuna kilomita 10 feki. Nafikiri tuliwahi kukutana na watumishi hewa. Sasa kuna kilomita 10 hewa Sumve, barabara hewa ambayo tunaambiwa imesainiwa, haijawahi kujengwa, hata hiyo greda kuiona hatujawahi kuiona. Tukiwaambia kwamba lami hatuijui, mtuelewe. Wengine mnazibandua, wengine hatuna. Yule mkandarasi yuko pale ni hewa, naona hapo unamnong'oneza Kasekenya, yani watakushirikisha tu huo uongo, hawajawahi jenga. Lakini hapa tunaambiwa wamesaini, wanaandika kwenye makaratasi, makaratasi tutapita kwenye makaratasi. Yaani gari zetu zitapita kwenye haya makaratasi yenu ya budget. Sisi tunataka zipite kwenye lami. Kilomita 73 hatujawahi kuona lami, hatupitiki sisi. Sisi tumekuwa hii nchi sasa, au tuko Tanzania kimakosa? Haieleweki. Yaani kila siku mnatudanganya hapa. Sasa mimi nimeona bora tu niwaonyeshe kwamba tumechukia. Hatukubaliani na huu uongo. Na sisi watu wa Sumve tunataka tukitokea Magu tukiwa tunapita Ngudu mpaka Hungumalwa tupite kwenye lami. Tukitokea Fulo tupite Nyambiti twende mpaka Maswa kwa lami. Lakini ninyi hamtaki. Mmethibitisha hili kabisa bila shaka. Ni wilaya pekee hatujaungwa mkoa mzima wa Mwanza, na viongozi wa kitaifa hawaji kwetu kwa sababu hamna namna watakuja. Tumeachiwa tukae na vumbi yetu, tuendelee na maisha yetu ya shida, na ninyi mnatudanganya kila siku na bajeti siungi mkono. Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Asante sana. Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu atafuatiwa na Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga. Mheshimiwa Saashisha Mafuwe ajiandae. Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga atafuatiwa na Mheshimiwa Saashisha Mafuwe. Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa wakifanya, na wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Ulega, kwa kweli tumeona jinsi unavyochacharika kukimbia huku na huku na kuhakikisha kwamba barabara zinakamilika. Lakini pia naibu wako anafanya kazi nzuri sana. Nawapongezeni sana na nina imani hata wananchi wenu watawarudisha tena katika nafasi hizi tunazoenda kugombea kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Hongera sana. Lakini pia niwapongeze watendaji wa taasisi zilizoko chini yenu, na hasa TBA wanafanya vizuri sana, lakini zaidi TANROADS wanafanya vizuri sana. Wamejitahidi sana kujenga barabara pamoja na madeni makubwa ambayo yapo. Mheshimiwa Waziri, hebu jitahidi sana kuongea na Wizara ya Fedha, watafute fedha tupunguze haya madeni ili TANROADS waendelee kujenga barabara na kuunganisha maeneo mbalimbali. Kazi ni nzuri, hongereni sana. Mheshimiwa Spika, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kuamua kwamba baada ya kuona Watanzania tunavyochacharika na tunavyohangaika kujenga nchi hii, aliona wanawake wako nyuma kiuchumi, Akaamua kwamba katika mojawapo ya barabara ambazo zinajengwa na TANROADS basi itafutwe barabara moja wapewe wakandarasi wanawake ili wajenge, kila mkandarasi apewe kilomita 5, alafu wajijengee uwezo wa kiuchumi, lakini waondokane na umaskini. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi huo. Mheshimiwa Spika, barabara iliyochaguliwa inaitwa njia panda ya Iyula Idiwili hadi Nyimbili, kilomita 20. Kwenye bajeti ya mwaka huu ipo, lakini mchakato wa manunuzi bado haujakamilika. Bado kumekuwa na changamoto za kukamilisha hiyo barabara. Sasa wale wanawake tuliwaahidi, tukasema tutawajengea uwezo, tutawapa hizo barabara, kila mtu kilomita 5 mjenge. Wananchi kule wakaondoka kwenye maeneo wakapisha ile barabara ikamilike. Mpaka leo bado mchakato haujakamilika. Nikuombe Mheshimiwa Waziri Ulega, hebu angalieni namna ya kukamilisha mchakato wa manunuzi, wakandarasi hao wanawake wapewe hizo barabara waende kuanza kuzijenga, ambazo zina manufaa makubwa sana katika uchumi wa eneo lile, katika kusafirisha mazao na vitu vingine. Kwa hiyo tunakushukuru sana kama hilo litakamilika. Lakini nikushukuru pia Mheshimiwa Waziri, TARURA wamejenga barabara kilomita 11 kutoka Vwawa kwenda Ndolezi. Palibakia kilomita 1.5 kwenye barabara ya TANROADS kufika kwenye kimondo chetu. Naona umepeleka mkandarasi anajenga kile kipande, tunakushukuru sana. Kwa hiyo ina maana sasa kimondo kile, ile barabara ikikamilika kitakuwa kimeongezewa thamani. Tunashukuru sana kwa barabara ile, lakini tunaomba barabara ile ya kutoka Mahenje kuja hapo kwenye kimondo kwenda Hasamba, Nyimbili hadi Ileje kwa naibu wako. Ile barabara ni muhimu sana katika maendeleo ya mkoa wa Songwe. Ikikamilika itafungua njia, itafungua uchumi wa wananchi wa Ileje na wale wanaotoka Malawi na maeneo mengine watakatiza pale kuja mpaka hadi Vwawa, kuja makao makuu ya mkoa, na biashara zitaendelea vizuri sana. Kwa hiyo hii barabara tunaona kwamba ni muhimu sana. Lakini ipo barabara ya Ihanda kwenda Ipunga hadi Chindi. Ile barabara itaunganisha wilaya ya Momba. Hii barabara nayo ni muhimu sana kwa maendeleo ya uchumi wa mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Waziri, lipo eneo pale Iboya, kata ya Ihanda. Eneo lile imetengwa kwa ajili ya kutengeneza checkpoint ambazo eneo lile limechukuliwa karibu miaka 10 sasa toka tunaimba. Wananchi wa eneo la Iboya wamekuwa kila wakati hawaendelezi lile eneo, wanasubiri fidia na kila mwaka tumeahidiwa fidia. Sasa hivi wananchi wanasikitika, ni lini serikali itawapa fidia wananchi wa Iboya ili ile checkpoint ianze kujengwa, tupunguze foreni iliyoko Tunduma. Hiyo ikikamilika itasaidia sana kupunguza ile foreni ya pale Tunduma. Mheshimiwa Waziri, hebu ishughulikie hili swala, wananchi wale wapewe fidia, ni bilioni 4 tu, na uhakika ukiongea vizuri na Wizara ya Fedha wakalipa, basi hali itakuwa ni nzuri na mambo yatakuwa mazuri. Lakini nipongeze pia TANROADS kwa kujenga parking ya malori pale Chimbuya karibu na Mpemba, ambayo parking ile itasaidia sana kupunguza changamoto ya usafiri pale Tunduma, ambayo ni kitu muhimu sana. Mheshimiwa Waziri, mimi naunga mkono hoja, endelea kuchapa kazi na naibu wako na watendaji wote, chapeni kazi, maendeleo ya nchi hii yanawategemea sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa.